Mwanamichezo, napiga story na Baraka Majogoro, kiungo wa Mtibwa Sukari. Baraka, inakuwaje?
Safi.
Wema.
Fresh.
Pole kwanza na matokeo.
Da, asante asante.
Unauzungumziaje mchezo leo?
Ah, siwezi kuzungumzia maana umeshajizungumzia hapa wakati tumemaliza mechi. Yeah.
Unafikiri leo mlikuwa madhaifu yenu hapo sehemu gani mpaka Simba wanapata magoli kama yale?
Benchi la ufundi linajua wapi kuna madhaifu na amini wenyewe ndo wanajua nini cha kufanya. Tutaenda kujirekebisha pale ambapo tunajua wapi tumekosea, wenyewe wanajua, tutaenda kujirekebisha.
Baraka, lakini mna mechi bado ambazo zitasababisha muweze kuwa katika nafasi nzuri. Nafasi ambayo mliopo sio nzuri. Mna morali gani na kitu gani cha kuambia wachezaji wenzako ili mwelekee katika kubaki katika ligi kuu soka Tanzania bara?
Bado tunapaswa kuwa na moyo, tunapaswa kuendelea kuwa wavumilivu, kuweza kuendelea kupambana kwa sababu mechi hazijaisha na ligi bado haijaisha. Kwa hiyo tunachoomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujali ya uzima na afya, tuweze kushikamana, tuweze kuibakisha timu katika sehemu nzuri.
Baraka, binafsi umekuwa na kiwango bora sana, watu ambako unaitwa timu ya taifa una perform vizuri sana, lakini katika timu iliyopo watu wanasema kwamba wachezaji wa Mtibwa hawana ile morali ya kuipeleka sehemu nzuri ambapo Mtibwa inatakiwa. Unawajibu vipi watu wanaosema hivi?
Inatokea hizi changamoto zinatokea kwenye maisha, kwa hiyo na ni jinsi tu ya kujua jinsi gani ya kukabiliana nazo ili tuweze kuzimaliza, tuweze kuendelea na maisha mengine.
Mchezo wa leo Simba walikuwa bora kiasi kwamba mmeshindwa kupata goli hata moja. Unafikiri mna kipi labda cha kurekebisha maeneo gani nyinyi kama wachezaji ili kuhakikisha timu nyingine mtakazokutana nazo hampati aibu hii?
Lazima kutakuwa na sehemu za kurekebisha, ndio maana hiyo hatua mwisho siwezi kuizungumzia mimi kama mchezaji. Kuna benchi la ufundi ambao linaona wapi sehemu ya kurekebisha, naamini wataweka, wataangalia sehemu gani ya kurekebisha, tutapambana ili tuweze kufanikiwa kuweza endelea kubaki kwenye ligi.
Tunaweza tukasema mpira wa miguu ni mchezo wa fair play, tuna appreciate wanaofanya vizuri. Ukipata nafasi ya kumchagua nyota wa mchezo siku ya leo, ni nani unampa?
Na siwezi kumtaja mchezaji mmoja, ila nitasema nyota ya mchezo ni Simba kwa sababu ndio wenyewe ameshinda, ila kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja hapana, maana kazi ya mpira tunategemeana.
Chochote cha kuambia mashabiki wa Mtibwa Sukari?
Bado waendelee kutusapoti bana, ligi haijaisha, tutapambana tuweze kuibakisha timu katika sehemu salama.
Tutegemee kukuona tena Mtibwa msimu ujao?
Inawezekana kwa sababu mimi bado niko na mkataba na Mtibwa. Yeah.
Nikushukuru.
Asante sana.